Mimi kama Snash nimekwambia kuhusiana na SMAI, lakini kwangu SMAI baada ya kupata habari yao sikutaka kuichukulia poa, nikainvest time yangu ya kutosha kuanza kuelewa kwanza, je, wana tofauti gani na watu wengine? Kwa sababu kitu wanachokifanya of course sio kwamba ni kitu kipya sana, hapana. Kuna watu ambao pia wapo wanafanya. Sasa je, SMAI wanafanya kwa utofauti gani? Wanaofa kitu gani so special kulinganisha na watu wengine? Bana, nimeinvest time yangu ya kutosha, nikaangalia kwa undani zaidi, nikagundua ya kwamba SMAI wametisha kinoma noma. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo wanavifanya, ambavyo cha kwanza ni faida kwa mtu ambaye anaoda, lakini pia kingine ni kwa faida kwa wale watu ambao wao ndo wanaweka bidhaa zao ama wao ndo wanakuwa linked na SMAI, yani kwamba SMAI wao ndo wanawalinki na wateja. Sasa kwa yule mtu ambaye yeye ndo anaoda kitu, uzuri kwanza wa SMAI sio msosi peke yake. Unatakiwa uichukue hiyo, sio msosi peke yake. Wewe unataka kitu ambacho unakitaka chochote kile, lakini pia hawaja kulimit kwenye ule mgahawa specific ambao upo. Hapana, wewe unaweza ukapiga simu na kusema kwamba unataka kitu gani ambacho kiko sehemu gani, ukaletewa. Ama inawezekana hauna hata wazo la iko kitu kinapatikana wapi, ukasema bana, labda naweza nikapata labda msosi, labda mfano mandi bana, nataka mandi lakini mimi sijui nawapata wapi, labda story tu umepewa na unatamani kuonja kujua mandi ni nini. Kwa wao wanajua sasa, okay, huo msosi ndio utaupata sehemu fulani na watakuletea mpaka pale ulipo. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni tofauti kabisa na watu wengine. Lakini pia kwa wale watu ambao ndo wanaweka vitu vyao, unajua kwenye watu wengine, kampuni zingine, wao wamekuwa wamejiattach katika corporate zaidi, katika sehemu ambazo labda ni makampuni au kwenye migahawa ambayo tayari imefunguliwa. Vipi nikikwambia kwamba wewe ambaye labda uko zako nyumbani unapika zako biriani tu kila Ijumaa, unapikia watu wako wa maeneo kwako pale na msosi wako ni standard umesimama, lakini vipi nikikwambia kama inawezekana hata wewe ukawa unafanya kazi na SMAI? Kwa nini? SMAI endapo wao watakuja na kuangalia msosi wako na kujiridhisha kwamba huu msosi uko vizuri kabisa standard, trust me kwamba una possibility kubwa sana ya kufanya kazi na SMAI, kwa sababu hata wewe pia unayo nafasi ya kuweka bidhaa zako katika hata kwenye page ya SMAI na wao wakakupublish ama wao wakakusaidia kukuletea wateja, kwa sababu mtu anaweza akapiga simu anataka biriani na wakaangalia mtu fulani, dada fulani ama kaka fulani anakaa sehemu fulani anapika biriani yake standard. Sasa kwa nini tusimlinki huyu mtu na mtu fulani? Ama inawezekana ukawa unauza biriani Magomeni na huyo mtu ambaye anataka biriani yuko Magomeni. Wakiangalia sasa, kwa sababu kitu kikubwa ambacho anakifanya SMAI ni kusimplify mambo, kuondoa zile movement, lakini pia kupunguza gharama za delivery. Wanachofanya kikubwa zaidi ni kukuletea kitu ambacho kipo around na wewe. Sasa kwa nini wakachukue biriani ya Kinondoni wakati huyu mtu yuko Magomeni, lakini pia kuna mtu ambaye anauza biriani nzuri yupo Magomeni na yeye? Kwa nini wasikuchukulie pale kwa yule wakakuletea? Labda kama wewe mwenyewe utasema specific unataka biriani ya sehemu fulani, wataenda kuchukulia kule, lakini kama utakuwa unataka tu biriani nzuri watakuletea ambayo ipo around na wewe. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri ambacho mimi nimekiangalia kwa wale watu ambao pia ni ambao wanafanya vitu vizuri. Inawezekana sio msosi, ukawa una duka lako simple tu la vinywaji nini, unatamani kufanya delivery na SMAI, SMAI watafanya kazi na wewe. Kwa hiyo kama unapika uko zako nyumbani kila Ijumaa, unapika zako biriani, basi wao watakusaidia pia kukuletea wateja, na itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuexpand biashara yako, kwa sababu kama chakula sasa ulikuwa unapika kilo 5, trust me itaenda utapika 10, 15, 20 na kuendelea. Bana, hiki ni kitu kizuri sana na huu ndo uzuri wa SMAI. Na naomba nikwambie tu ya kwamba SMAI bwana wanazo plani za kuexpand. Ikitoka Dar es Salaam utashangaa ipo Arusha, ipo Zanzibar, na baadaye hata Tanzania nzima, kila kona SMAI itajikita. Mambo yanaenda mdogo mdogo. Lakini pia wametengeneza solution kwa baadhi ya watu. Yaani kuna watu SMAI imekuwa ni kama kimbilio kwao. Last time nilikwambia kwamba moja kati ya kitu kizuri sana ambacho wamekifanya SMAI ni kuhakikisha hata yule mtu ambaye yupo zake nyumbani anapika zake labda keki ama anapika msosi tu wa kawaida, anaweza akafanya kazi na SMAI akawa ana deliver kwa watu wakubwa zaidi, kwa sababu connection ya SMAI ni kubwa sana. Kuna watu ambao wanawaamini sana SMAI, lakini sio rahisi kukuamini ambaye wewe upo zako sehemu tu umekaa unapika chakula wakakuamini wakafanya kazi na wewe, lakini kwa kupitia SMAI inakuwa ni sehemu kubwa sana wewe kupata wateja ambao watakuamini. Sasa issue ni pale ambapo tu una deliver msosi gani ama una deliver keki gani. Hiyo keki ikiwa nzuri kiasi gani ndio jinsi ambavyo utazidi kuexpand biashara yako.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho SMAI amekifanya, wamewapa nafasi hata watu ambao wana migahawa yao ya nyumbani. Sio mgahawa kwamba umeufungua kama KFC ama kama Mary Brown, hapana. Uko zako nyumbani unatengeneza keki, mjasiriamali, ama kila Ijumaa una utaratibu wa kuwapikia watu wako wa maeneo yako biriani ama msosi wowote ule ambao unaupika. Wao wanachofanya kwanza ni kuangalia test ya chakula chako. Je, chakula chako ni kizuri? Kwa sababu hii ni kampuni na ni kampuni ambayo inakutana na watu wengi. Maana yake ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanajiattach kwenye SMAI. Kwa hiyo utakapokuwa unapeleka msosi ambao sio mzuri, of course itakuwa ni kitu kibaya kwao. Zile rate zitapungua, comment zitakuwa sio nzuri. Lakini ukawa na kitu ambacho ni standard, wao wenyewe wakatest, wakaridhika kusema hii ni standard ya chakula ambacho kinaweza kikawepo kwenye SMAI. Bana, trust me kwamba hata wewe pia unaweza ukafanya kazi na SMAI na wakakupa connection kubwa sana. Nipo na dada ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wao wanajipikia tu biriani nyumbani, na utaratibu wake ni kila Ijumaa anapika biriani. Kwa hiyo wale watu wake ambao wanamfahamu tu ni watu ambao huwa wanampigia simu, bana, nataka mbili, nataka tatu. Sasa ni mmoja kati ya watu ambao pia walipata nafasi ya kufanya kazi na SMAI. Utamsikiza kiundani zaidi yeye mwenyewe, utamsikia ni jinsi gani ambavyo anakuambia kuhusiana na SMAI.
Kwa jina naitwa Hanani, nakaa Magomeni Mapipa, mtaa Kijiweni. Mimi ni mpishi na muuzaji wa biriani kila siku ya Ijumaa. Ila toka nifahamu SMAI, oda imeongezeka, connection imeongezeka. Kwangu ni kitu kizuri na ni fursa kubwa kwangu.
Bana, unaweza ukacheki SMAI sasa hivi kwenye page yao ya Instagram ambayo ni smai.tz, smai.tz, ama website yao ambayo ni www.smai.co.tz. Unaweza ukapiga simu kupitia namba 0677080939. Piga simu sasa hivi, oda kitu chochote kile ambacho unakitaka, kinywaji, chakula, si unataka dawa, unataka hata perfume, body spray.